Naam, basi mtazamaji, ni siku ya pili ya tamasha za utamaduni wa Lamu na zimeweza kutoa fursa kwa jamii zinazopakana na kisiwa cha Amu kama vile Waorma kuonyesha mila yao. Na huyu hapa mwanahabari wetu Lofty Matambo aliweza kuangazia taarifa hiyo kwa kina na kutujuza yaliyojiri hii leo Lamu.
Tuipate.
Vizazi huja na kupita, na hivyo mila na tamaduni zahitaji kulindwa kwa wivu ili zisipite na wanaopita. Hawa ni akina mama wa jamii ya Waorma wanaonyesha umahiri wao katika kuhifadhi maziwa kiasili. Yogati inaitwa gururu hapa.
Vitu ambavyo vinaweza kukuza hizi tamaduni za hapa kwetu Lamu ni kama motivation ya vitu vya mashindano ya kupaka hina, mashindano ya vyakula za asili, local foods zile ambazo kuna watu hawajaiziona.
Wahunzi walionyesha ubunifu wao wa kuigwa, hata kuunda vifaa vya kupuliza kuni ziwake. Usisahau kinu na mchi kwa mama wa Kimijikenda wakitwanga mahindi. Wachonga mbao nao walitia fora, vigogo, viti na hata maboti ya mwigo. Jamii za Gikuyu, za Tanzania, za Kibajuni na zinginezo zilionyesha usogora wao. Kwa michezo leo ilikuwa nusu fainali kwa waogeleaji. Jumamosi washindi wa washindi watatangazwa ili mcheza kwao atuzwe.
Na pia ningependa kuwa hii festival next time ikifanyika tuhusishe watu wa Mombasa kama vile Watiwi, in the whole coast region, at least area ile ambayo imepakana na bahari, wote waje waoneshe talent zao.
Akina dada wakijiandaa na piko ili kuwahongera washindi.